Wanaume wanne na wanawake wawili wamefikishwa kizimbani hii leo kwa tuhuma za mauaji ya aliyekuwa mbunge wa Juja George Thuo. Hata hivyo, washukiwa hao sita hawakusomewa mashtaka wala kudadisiwa kinyume na matakwa ya wakili wao. Hii hapa taarifa kamili na Lofty Matambo.
Paul Wainaina, Esther Mulinge, Ruth Irungu na wenzao watatu wamejipata kizimbani hii leo wakiandamwa na tuhuma za kuhusika katika mauaji ya marehemu George Thuo ambaye alikuwa mbunge wa zamani wa Juja. Licha ya kuwa wakili wao alionekana kujadiliana nao ili kukabiliana na tuhuma hizo, jaji wa mahakama kuu David Majanja hakuwapa nafasi hiyo na badala yake akaamuru waweke rumande kwa siku 8 zaidi ili uchunguzi kuhusiana na kifo hicho uendelee bila hitilafu. George Thuo alifariki Ijumaa usiku wiki jana baada ya kuanguka ghafla katika mkahawa mmoja uitwao Pokis mjini Thika. Kulingana na madaktari wa upasuaji, inakisiwa kwamba Thuo aliwekewa sumu kwenye kinywaji, sumu iliyosababisha kifo chake. Mmiliki wa mkahawa huo pamoja na wahudumu wawili ni miongoni mwa washukiwa walio kizuizini, huku uchunguzi zaidi kuhusiana na mauaji hayo ukiendelea.
Require them to be able to complete the said forensic investigations that have been.
Kesi hiyo itatajwa tarehe 15 Januari. Lofty Matambo, KTN Leo.